Vipi?
Safi, Young Z, wewe naye pia ni Young Z, mimi ni Young Z, lakini tumezeka kidogo.
Kwani wewe kwenye ule umri unafika?
Mimi nipo kwenye ule umri, lakini kwa sababu mimi tayari na tawi langu, manake mimi sihusiki. Ila wapo ambao hawakuwa na matawi ila ni wanayanga ambao walikuwa wanatamani siku moja waweze kujiunga na klabu yao, ndio tumewaandalia huu utaratibu wa kizazi kipya, Young Z.
Hongereni sana, ubunifu mzuri sana.
Asante sana, asante sana.
Idea nani ile?
Idea ya Alikamwe, ameshirikiana na idara yetu, amesema sasa kuna haja ya kuwarahisishia baadhi ya wanayanga ambao wako bize, wana mambo yao huko, mambo ya matawi kidogo yanawasumbua, umeelewa? Kwa hiyo tuwatengenezee utaratibu ambao utawavutia na wao itakuwa rahisi kujiunga na klabu yetu. Sasa tukaangalia vijana wanapenda nini hasa, wanapenda vitu gani? Vijana wanapenda bata, wanapenda kujirusha, wanapenda ile together, umeelewa? Kwa hiyo sisi tukasema basi tuwaandalie kitu ambacho kitawafanya wawe pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tutaandaa hiyo shughuli ya kwenye kisiwa, party ya kwenye kisiwa. Tutakuwa na yachi pale kama mbili tatu za kuhakikisha kwamba kila mwanayanga ambaye yupo kwenye tawi hilo la Young Z ana enjoy siku hiyo. Lakini lengo ni kwamba sisi tunataka sasa ule uwanja wa Mkapa ule unavyouona, yani tukisema Young Z twende kwenye mechi, manake wanakuja wanayanga wote wenye kadi. Kwa hiyo tunatafuta Young Z 60,000 kwanza.
Yanzi?
60,000 waweze kujaza ile Mkapa. Yani itafika muda sasa hivi tukiwa kuna mechi hamtuoni tena tukipita mabarabarani.
Eh bwana.
Tunatumia na message tu kwenye group letu au magrupu yetu ya WhatsApp ya Young Z, wanaenda uwanjani. Na tukitoka hilo pia tutakuja na utaratibu mwingine, kwa sababu kuna kizazi ambacho pia akipo katika Young Z. Kwa maana yake tumegusa 18 mpaka 35. Baada ya hapo sasa tutakuja 35 na kuendelea. Hawa sasa tutawaita ukubwa dawa.
Kuna wakubwa wanakuja.
Kwa hiyo nataka tushindanishe haya matawi mawili. Young Z kizazi kipya na ukubwa dawa. Kizazi cha ukubwa dawa.
Kuna group moja niliona kama wanajadili hivi, ni wanayanga wenyewe wanajaribu kujadili kuona namna gani imetokea ubunifu wa namna hii, lakini kama kutakuja kuwa na ubaguzi, mwisho siku mtaleta tawi la Yanga Wasukuma, tawi la Yanga Wazigua, tawi la Yanga wa Masai.
Ndio maana hujaelewa. Hili ni tawi la age ya ujana.
Ndio hapo sasa mnawabagua wazee
18, si ndio maana nimekwambiaje 18 mpaka 35. Alafu tunakuja age ya 35 na kuendelea. Ndio nimekwambia wanaitwa sasa ukubwa dawa.
nao
Ndio akina Mzee Mpili huko utawaona wanaingia, Mtine, Andri Mtine, tunaona anaingia huko anakuwa mwenyekiti wao.
hapo sasa nimeelewa.
Kwa ni mwanzo, tumejaribu kwanza kupush kwa vijana, alafu tunakuja tena kwa watu wazima. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku Yanga ni ya age zote. Lakini pia tutakuja na toto party. Yanga ya watoto itakuja na kadi zao zipo. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba Yanga tunaendelea kuvuna wanachama wetu, kwa sababu sisi tunachokihitaji ni mapato, lakini tunahitaji tuwe na uchumi uliokuwa imara, uchumi endelevu. Sasa ili uwe na vitu vyote hivyo, lazima uwe na wanachama ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia kila mwaka ile 24,000 kama ada ya wanachama. Tunawapataje? Lazima tuwatengeneze hawa, tuwe katika eneo ambayo tuna uwezo wa kuwafikia kwa uharaka zaidi. Unaelewa eh? Kwa sababu huyu yupo tawi ile, yuko tawi ile, waliokuwa kwenye matawi yao wanaendelea kuwa na utaratibu wao. Alafu hawa sasa tunawakusanya kwa pamoja. Umenielewa sio? Alafu sasa tunakuwa tunawahudumia kulingana na mahitaji ya club, au tutakuwa tunawatumia kulingana na mahitaji ya club.
Hilo bora bila shaka limeeleweka vizuri. Turudi kwenye Young Sports Club Young Africans.
Naam.
Hongereni bwana. Uchuchu naona amekuwa kimya sasa.
Sisi ni klabu ambayo siku zote huwa tunakutanguliza kwanza uzungumze, alafu baadaye sisi tunakuja kukuziba mdomo.
Sasa
Kwa hiyo yule alikuwa anaongea alikuwa hajaiona Yanga ambayo ikiwa uwanjani inakuwaje. Alikuwa anaongea sasa ile mechi na Simba ilikuwa ni Yanga ambayo inakwenda kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya.
anasema aliiona mechi na Simba.
Lakini Yanga ambayo imekamilika kwa ajili ya msimu mpya ndio ile aliyokutana nayo. Tukamtandika goli 4 vizuri, umeona ametulia. Kuna watu nao wakataka kujaribu waone kama goli 4 ni nyepesi, wamechemka jana. Kwa hiyo ajaribu kuelewa sasa ile mechi aliyoitazama, wale watu waliowatazama ubora wao ukoje na sisi ubora wetu ukoje.
Na hii ni kwamba ni yeye kutotaka kufuatilia zaidi, kwa sababu Yanga tumecheza mechi zenye intensity kubwa, mechi na Kaizer Chiefs, mechi ilikuwa na intensity kubwa, mechi na Augsburg, lakini vile vile mechi na Azam. Zote hizo ameona namna ambavyo Azam kachezea goli 4. Haitakiwa pale tu ajifunze kwamba Yanga ana mechi za 4G, ana mechi za 5G. Umeelewa? Sasa kwa msimu ndo tumekuja na hiyo staili ya kumpiga mtu chuma 4. Umeelewa? Sasa yeye kacheza na sisi akiwa ugenini kachezea 4. Sasa anakuja kwa Mkapa ambao mimi nakueleza kila siku kwa Mkapa pale ni kama saluni, umeelewa eh? Kwa hiyo watakapokuja Vitalo tunakwenda kumnyoa.
Anaenda kwa kinyozi.
Yanga ndo kinyozi wa ile saluni ya Mkapa. Mkapa ya cuttings. Kwa hiyo tutawanyoa kulingana na staili au nywele walizokuja nazo. Tunaweza tukawanyoa panki, kipara, itategemea wamekuja na ujeuri upi na nywele zikoje. Lakini vile vile akiwa mbishi zaidi, basi eneo la Mkapa tuna uwezo pia kuligeuza na kuwa hospitali ya kufanya operation, upasuaji. Kwa pale inategemea umekuja, unaweza ukanyoa ukawa mgonjwa, inakuwa theater unafanyiwa upasuaji.
Sio kwa kinyozi tena. Inakuwa theater tena hiyo.
Kwa hiyo watafanyiwa sana upasuaji msimu huu. Na upasuaji ndio huo kuanzia goli 4 5 kwenda juu.
Jana uliandika jana bana, unasema mlima mrefu hivi kushinda magoli 4. Unadhani timu yao haiwezi kushinda magoli 4?
Uwezi ukafunga goli 4 ukiwa na uwezi ukafunga goli 4 ukiwa na wachezaji wa kupepea pepea wa kupuliza kama embe za kuvundika.
Lakini kwa baada ya matokeo ya Simba yale jana.
Umeelewa?
Nini hao wanacheza?
Unatakiwa ushinde goli 4 uwe na wachezaji waliokamilika. Wachezaji sio wenye B2, D2 wanazosema vijana siku hizi. Wachezaji wenye A+ 3 ndio unatakiwa hao uwe nao uwanjani wakupe goli kuanzia 4 kwenda juu, ambao ndio Young Africans Sports Club ndio timu pekee kwa Tanzania yenye uwezo wa kushinda goli 4 au 5 muda wote. Si umeelewa eh? Lakini hao wengine watashinda 1, 2, wamejitahidi sana na hiyo timu wenyewe wanaocheza nao labda haina match fitness, haijakamilika, ndio mwisho 3. Lakini Yanga ukutana naye anakupasua 4. Yaani kwa mfano Yanga angecheza jana yani
Sema niwape pole bana. Taarifa imeshatoka huko kwamba kukaa kileleni pale kamwe mpaka mwezi wa 6 mwakani.
Kuna vitu anatakiwa ajue. Ukiona mtu yote amekaa kileleni, ujue Yanga hajacheza.
Ya?
Yanga akicheza kwanza anakushusha kileleni, alafu anaweza akakufanya ukakaa nafasi ambayo hukuitarajia, kwa sababu mwisho wa siku lazima ucheze naye. Yaani wewe ukaa kileleni lazima ucheze na Yanga. Kwa hiyo Yanga atakufunga, atakushusha, atakupeleka kwenye nafasi ambayo hujaitegemea. Lakini sisi pia tuna tabia, ikifika mwezi wa 12 makocha wasumbufu wale huwa mara nyingi tunawapelekea moto. Kwa hiyo wajiangalie, unaweza ukakaa kileleni ukajikuta unaondoa kocha kama utaratibu wao ulivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi wa 10 tunakutana nao. Kwa furaha yao inaishia mwezi wa 10.
Lakini Ahmed Ally ametuthibitishia kwamba bwana nyie pale kileleni walikaa wao.
Amethibitisha yeye hachezi, yeye hachezi. Kilele chochote utakachokaa ni mpaka Yanga acheze mechi zake. Na we mpaka ucheze na Yanga ndio unajihakikishia sasa hapa naweza nikakaa kileleni comfortable. Lakini sasa hivi Yanga hujacheza naye na Yanga hajacheza, hicho kilele cha nini? Kilele maana vile viko vya aina nyingi. Unaweza hata ukakaa juu ya msumari nao ikawa ni kileleni.
Unataka juu ya bomba wa kileleni tena.
Unaweza ukalia bomba nao ukawa upo kileleni vile vile.
Bwana.
Kwa subiri Yanga acheze, subiri wacheze na Yanga, alafu ndio utaona nani anakwenda kukaa kileleni. Mimi nachotaka sasa hivi tushindane, nani ikifika mpaka Christmas nani atakuwa kileleni? Tushindane mpaka Christmas nani atakuwa kileleni? Yani ile Christmas kuelekea mwaka mpya. Yani tukiupindua mwaka nani atakuwa kileleni?
Sasa wewe na kupitia posti ya Ahmed Ally anasema wameshinda goli 3, lakini kimsingi zile goli 3 bado timu yao inaendelea kutengeneza muunganiko.
Sasa mwezi wa 10 tunacheza nao.
Sasa mpaka mwezi wa 12 si Simba itakuwa tishio sana. Simba hii haina muunganiko lakini mtu kala chuma 3.
Sasa yaani ukishaingia kwenye mashindano aina yoyote, hutaki kuwa na timu ambayo inajisikilizia. Yaani ushaingia kwenye mashindano, timu inatakiwa imekamilika, kwa sababu hauna muda tena wa kusikiliziwa, umeelewa? Kwa hiyo wao wachezaji ambao hawajapata muunganiko, wakishacheza mechi 2, 3, 4, 5, utaona sasa wachezaji huyu anacheza hiki, huyu anacheza kile. Umeona ubora unaanza kupungua, inabaki uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sisi ni timu iliyokamilika tangu msimu ulioisha na hatujaibomoa. Kwa wao wakati wanajitafuta, sisi kwa sisi tutawazidi kwenye kila kitu, tutawazidi magoli, tutawazidi kila mechi tutakayocheza, tutaongoza possession, tutaongoza magoli na tutachukua points 3.
Sikuna
Kwa mwisho wa siku sisi ndio mabingwa kwa points nyingi na magoli mengi. Nani atakayetuzuia? Wakati wao Sisi tunazidi kuchanja mbuga tu.
Wewe mwenezi wewe. Kuna mshambuliaji wa kupatwa kwa jua bado hajaanza.
Ndio nakupa hiyo. Amekuja jua alijapatwa. Hayo ni maneno tu.
Kuja usiku limezama.
Yule tuliwahi kuwa na mchezaji mmoja kabla ya Moringa, kuna mchezaji mmoja tulikuwa naye nyuma.
Nani? Kwa kina Sapong.
Michael Sarpong. Wanafanana na Michael Sarpong. Aina yao ya uchezaji, mikimbio yao,
Yule Lionel. Wakina Lionel wako wachache ujue duniani. Akitoka Messi anafuata huyu ujue.
mikimbio yao sawa, eh? Lakini vile vile miili yao, umeelewa eh? Uwezo wao wa kuanticipate mambo, anafanana na Michael Sarpong. Sisi tuliwahi kuwa naye mchezaji kama yule, lakini ni miaka 3 iliyopita. Sasa hivi kwa 2024 unatakiwa uwe na wachezaji ambao wenye wepesi zaidi, yani anapopata nafasi moja anafunga. Umeelewa? Mchezaji kama Dube huna haja ya kumsubiria mpaka aungane na nani au mwezi upatwe na jua. Dube akiingia uwanjani anakufunga tu, umeelewa? Na ndio kazi yake hiyo. Mmeona mechi nyingi amefunga, amedhihirisha ubora wake. Hawa wachezaji wa Instagram, hawa wachezaji wa YouTube, sisi kwetu hawana nafasi. Kwa mfano wachezaji wanaowaleta, ukimleta huko hivyo umtoe Dube umweke.